Na no.
Unajua yule Nobo yule wakati anakuja yule alikuwa anahusishwa na Simba yule.
Ya, ni kweli.
Unakumbuka eh?
Hiyo nakumbuka.
Na Tabora na kipa mmoja hivi naye ni wa nje. Sio mtu nani?
Yeah, yule mechi yake ya mwisho alicheza dhidi ya mechi yenu yule mliofunga goli 4.
Yule.
Ni Muntari, si anaitwa nani?
Alipopewa kadi nyekundu kucheza tena.
Sasa unajiuliza yule naye katoka nje.
Yeah.
Iko hivi bwana. Unajua Namungo wakati ina struggle sana kuliko nilivyo sasa. Ilikuwa na wachezaji 11 wa nje raundi ya kwanza. Wachezaji lakini magokipa wawili. Sawa. Ukicheza nao hivi unajiuliza hii timu ina wachezaji 11 kutoka nje. Na wanacheza. Sawa. Kwa hiyo mimi ndio hapo nilipokuwa nashangaa. Hivi Kosi ilihitaji wachezaji 11, 12 ikiwemo na goalkeeper. Si ndio? Ili kufika nafasi ya 4. Sisi tumetoa hiyo nafasi na watu wanaitumia kama fashion. Wakifanya fashion, mimi ndo naposema huu ni ushamba.
Yule kipa wa Tabora United ni Mgaboni, anaitwa Jean Noel Amonome, ambaye hivi karibuni kwenye mechi yao na Yanga alizua gumzo kwelikweli.
Nakupa mfano mwingine au Tabora.
Huyu amekuja karibuni hapa.
Hapa karibuni eh?
Kuna maana yake huyo sasa anakuwa ni atakuwa watatu.
Unasikia hiyo?
Okay, sawa.
Tabora washakuwa na timu, yani wana wachezaji wa nje mpaka wengine hawasajiliwi. Singida washakuwa na wachezaji wa nje mpaka wamefika 21 na wengine wanawatoa kwa mkopo. Tena unajua ukimtoa mchezaji kwa mkopo wakati wewe ndio uliomleta umemsajili kwenye system wa kwako, alafu unamloan, parent club ya huyo mchezaji ni timu yako wewe na ulimweka kwenye usajili, that means umekwenda against kanuni ambayo inataka wachezaji 12.
Yeah.
Tunao kama fashion. Huo ni ushamba.
Na hii niizungumze.
Kuna maeneo ambayo we think, mimi vitu viwili sivitaki.
Yeah.
Kama mimi, kitu cha kwanza idadi ni kubwa mno ya wachezaji wa nje.
Yeah.
Kubwa mno. Cha pili, I don't think tuna sababu ya kuchukua magolikipa wa nje. I don't think.
Sasa unajua Jemedari, unanianzishia mjadala.
Yani sioni hiyo sababu. Yes.
Hii kanuni ni kanuni ambayo imewekwa na wenye mamlaka ya soka kwa maana ya TFF.
Yeah. Ndio.
Vilabu sasa ndio vina matatizo kwa sababu vinakwenda kusajili wachezaji ambao wengine naweza kusema ni wahovyo.
Vilabu vina matatizo brother. Mimi sizungumzi na TFF.
Kweli?
Wenye matatizo kwani ni nani unafikiri?
Ni vilabu.
Wenye matatizo ni vilabu brother.
Ndio.
Mimi nimewahi kukaa kwenye kikao na vilabu. Vilabu vinapigania wachezaji wao, sisi unajua tumeshasajili, sisi tumeshafanya nini, sijui gharama, sisi TFF they are not ready kwa idadi hata hiyo ya watu.
Huu ni ukweli ambao watu hawataki.
Na unajua kwa mfano
They are not ready. Vilabu ndo venye shida.
No.
nitakutengenezea picha.
No.
Sawa. Unakumbuka issue ya watu kupewa uraia Singida?
Tena hiyo ilikuwa ni hoja nataka niizungumze.
Unakumbuka? What if kwa mfano ukasikia wale wachezaji wote kama walivyo wale watatu pap wamekwenda Simba au Azam.
Yeah.
So that means kwamba katika msimu huo Simba au Azam ina wachezaji 13 wa kimataifa, only that watatu wamepewa uraia.
Ndio.
Umeiona hiyo?
That's it.
Lakini
Nimekuelewa.
Huioni kwamba inaweza kutokea?
Inaweza kutokea.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida wanaweza wakaja nao Yanga kuambia kwamba bana, nina watu watatu hapa, naomba wapewe uraia.
Mkai,
So kirahisi tu ndani ya misimu mitatu unaweza kukuta timu ina wachezaji 20 wa kigeni ambao 10 ni raia, 10 sio raia. Sawa. Kwa hiyo wachezaji in essence wachezaji 20 wote ni wa kigeni.
Lakini what
Linaweza kutokea hilo.
Unajua kamanda, kuna kitu labda niongezee hapa. Mimi kwenye issue ya magolikipa ni kwa sababu tuna shida, inawezekana nika support hoja ya Jemedari. Lakini kwenye idadi ya wachezaji wa kigeni kwangu mimi waache waje tu. Cha msingi ni kwamba wanakuja wachezaji wa aina gani. Hapo ndo sehemu ya kuzingatia.
No, kwa mfano wewe angalia, twende taratibu jemedari.
ndo hata tukipembua, yani hao wa maana huwezi kuwapata.
Mtu kama huyu Augustine Okejepha, good player, lakini hachezi.
Yeah.
Sawa.
Why is he here?
Sasa kama mchezaji anatoka Nigeria afu anakaa benchi, what's the point?
Anawekwa benchi na Mtanzania. What's the point of having him as a player?
Asa hiyo tunaichukulia kama faida au hasara?
Hasara.
Ni hasara kwa sababu kwanza
Kwangu mimi naichukulia kama faida, kwa sababu kinachotokea hapa ni kwamba tunawapigania wachezaji wapate tu nafasi za kucheza.
Faida yake nini?
Wanahitaji kupewa ushindani. Yaani wachezaji wanapokuja, Okejepha alipokuja, unanielewa?
Ambao ni Wamekuja
Inaweza
sasa
pamoja, wamekuja pamoja.
subiri, subiri, subiri kwanza.
nikukatishe huo ushindani unaosema.
Subiri, subiri kamanda. Okejepha alivyokuja na Kagoma alivyokuja, unanielewa?
Inawezekana Kagoma anatoa top top performance kwa sababu anajua kuna mtu yupo nje, akipata nafasi atatoa kile ambacho kinahitajika.
Sasa unajua hicho ulichokisema ni eneo la kumjenga mchezaji.
Hiyo hiyo.
Yaani unapomjenga mchezaji unamjenga mpaka mentality yake.
Yes.
Yaani ule ushindani kile ile unayomuona Steven Gerrard ile kwamba
Ngoja mimi nimuulize Magunga kitu kimoja. Unamjua Mario Mali?
Omari Omari namjua.
Wakati anaenda Simba anatokea national team. Si ndio? Amekwenda Simba na Okejepha na Mavambo na Kagoma. Kama hawa wanakuja kutoa changamoto, mtu atoe top performance. Why is he not playing?
Na kwa nini kuna wachezaji wanacheza kama kina Hamza? Kwa sababu tunazungumzia ambao hawachezi, mbona kuna watu wanacheza?
Quality yao.
sasa
Basi Omari
Hata hawa kina
na mind
naye quality yake ipo chini.
hata Okejepha achezi sio kwa sababu tu amekuja kutoa challenge.
Na ndio maana nasemaje?
Hana quality.
Hata Omari ana quality, ndio maana yupo nje.
Yes, ndio maana nasema idadi haipasi kuwa kubwa kwa sababu tunaleta watu ambao hawana quality.
Kwa hiyo hapana. Hapa, yani ndio maana nilisema
Unajua Magunga, kitu cha msingi hapa tunaweza tukawa na idadi ya hata wachezaji wa kigeni 20, lakini tusisajili kama fashion.
Na ndio maana nilisemaje?
Quality bovu.
Mimi niliongezea, nilisema hivi.
Sijui unaelewa.
na ili uhakikishe kwamba unakuwa makini unaleta wenye quality, idadi lazima ipungue, kwa sababu wao ukiwa
Yeah. Yeah.
Kwisha.
unajua kwamba bwana nina nafasi 5 tu, huwezi kuleta
5 tu. Utatafuta
Okay.
garasa, utatafuta watu wa maana.
watu. Lakini bana sisi nafasi 12 amchukue kwa sababu humo watu.
Nafasi 12 wakicheza wote 11, siku na mmoja anabaki benchi.
Nakupa option nyingine. Pia ukiweka watu wachache, watu wanalilia watu wawe wengi, kwa sababu pia hizi teams zina watu ambao wanatoa pesa, wanaenda kutafuta wachezaji sio matajiri.
No. No.
Wanaenda kutafuta wachezaji ni hawa wenzetu sie na njaa zetu.
Naungana hapa kwenye mjadala wetu, naungana hapa Swadakta, naungana hapa na Coach Abel.
Ndio sehemu yao ya kupiga. Weka watu 6 5.
Huu ni kocha magolikipa, naye pia anataka kutoa mtazamo wake kwa hiki ambacho sisi tunakizungumza hapa pasi na shaka ya namna yoyote. Coach Abel, habari za asubuhi?
Salama Mkai, habari?
Safi kabisa. Upo live kupitia Crown Sports na lengo la kukutafuta, tulikuwa na mjadala hapa juu ya magolikipa wa kigeni wengine ambao wanasajiliwa wanaonekana uwezo wao sio mzuri, hauridhishi, lakini tukaenda mbali zaidi kubainisha kwamba hapa ndani wapo magolikipa wazao wenye uwezo zaidi ya hao wa kigeni, lakini hawapewi nafasi, hawapewi imani. Wewe ni kocha wa magolikipa, utaniambia kwa hivi sasa unafundisha wapi, na je, unafikiri Tanzania inazalisha makocha magolikipa wenye uwezo? Karibu Abel.
Kwa magolikipa wa kigeni tulionao, sio wote wenye quality ambayo sisi tunahitaji.
Ndio.
Yaani ukitoa Kamara na Diarra, waliobakia ni magolikipa wa kawaida sana ambao hata ukienda timu za championship wanaweza wasipate nafasi ya kucheza kwenye zile wale title contender wa championship. Lakini pia nadhani kuna haja ya kuweka kanuni maalum ambayo itawazuia hawa magolikipa wenye quality ndogo kuweza kuja kwenye ligi yetu. Yaani tunahitaji magolikipa ambao wako kwenye national team zao, labda kwenye miaka hii miwili wao wamecheza labda nusu ya mechi za national team zao, wao wamecheza labda mashindano ya kimataifa, lakini sio hawa magolikipa ambao labda wameshamaliza wako kwenye kuelekea kustaafu, alafu ndio unawaleta huku, alafu wanaziba nafasi za vijana ambao sisi tunaamini wakipata nafasi wana uwezo wa kutufikisha mbali kama taifa, wana uwezo wa kuja kutuwakilisha kama taifa kwenda kucheza nje.
Sawa, kwenye hoja hiyo nimekuelewa. Wewe ni kocha magolikipa ambaye umesomea hii taaluma. Hivi sasa unafundisha wapi na unafikiri Tanzania tunazalisha makocha magolikipa wenye uwezo?
Ndio.
Wapo? Mbona hampewi hiyo imani na baadhi ya klabu, hususan hizi klabu kubwa?
Mimi kwa sasa nipo, kuna timu nipo, lakini bado sijafanyiwa utambulisho, kwa hiyo ni bado yuko kama conf mpaka wafanye utambulisho, na hisi labda wiki ijayo wataweza kufanya utambulisho. Kwenye upande wa makocha magolikipa, mimi sina shaka na hilo. Makocha wengi wa magolikipa wazawa tuna uwezo mkubwa sana, ndio maana unaona magolikipa wote unaowaona kwenye hizi senior team au hizi timu kubwa ambazo ni title contender wa ligi kuu, magolikipa wao wote wametoka kwenye timu ambazo makocha magolikipa ni wazawa. Ukienda Yanga unakuta kina Msheli, kina Komeni wametoka kwenye mikono ya wazawa. Msheli katoka kwenye mikono ya Sudi Slim. Sawa, ukienda Simba unamkuta kuna Manula. Manula ametoka kwenye mikono ya kocha Idi ambaye alikuwa Azam, sasa hivi yuko Mtibwa. Sawa, ukienda ukawaona kina Beno Kina Metacha wamepita kwenye mikono ya kina Heli Mensad ambaye yuko prison. Sawa. Hawa makocha wote wageni wa magolikipa tunaowaona, mimi sijawahi kuona kocha mgeni wa magolikipa ambaye akafanikiwa kumuinua golikipa ambaye tulikuwa tumjui alafu tukaja kumjua. Mimi sijawahi kuona. Ni makocha wote wa kigeni wa magolikipa wakija watapointi magolikipa wale wakubwa wakubwa ambao wameshafanya vizuri, wamekuwa trained na wazawa, ndipo wao wanawachukua kufanya ule mwendelezo. Na kuna wakati mpaka hao magolikipa wakienda kwenye hizo timu wanakufa. Sasa hatuwaoni kwenye vile viwango ambavyo tumezoea kuwaona kwenye timu walizotokea. Kwa kuhusu swala kuzalisha makocha magolikipa, hilo mimi sina shaka nalo. Magolikipa wote wazawa unaowaona wametengenezwa na makocha wazawa.
Basi sawa, Abel, shukrani sana kwa mchango wako.
Asante.
Naam, Jemedari umemsikia?
Yeah, mimi nimemsikia, ni mtu ambaye namfahamu na ndio katika vijana ambao nimesema wamesoma na wanafundisha.
Yeah. Yeah.
Huyo ni askari magereza unajua.
Yeah.
Sawa? Alikuwa prison. Na hapa amesuika akapata timu nyingine. Lakini what I want to say ni kwamba huyo alikuwa ni kocha wa under 20 Simba. Yuko hapa Dar es Salaam, amehamishiwa magereza hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Huyo namfahamu. Amewahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya vijana kwenda kumsaidia Ivo Mapunda ambaye alikuwa kwenye timu ya taifa ya vijana, walikuwa wanafanya pamoja.
Yeah.
So anapokuambia anakuambia kitu ambacho anakijua. Amesoma na kina Ivo au kina Josia.
Yeah.
Sawa? Na ana level B ya CAF.
Yeah.
Amekuambia kitu kizuri tu. Yaani show one goalkeeper ambaye tulikuwa tunamuona sisi wa kawaida. Diane amekaa na makocha wa nje.
Au tulikuwa hatumjui.
Wakaja kusema kwamba hatumjui, akamuinua akasema unajua, unaona goal, lakini utakachokuta ni wale wale wanawafanyia polishing. Lakini hawa wenyewe mpaka kufika hapo wametoka wapi? Wametoka mikononi mwa wazawa, makocha ambao wako ndani hapa hapa. Ili tu utakuja utamkuta Manula yuko hapa, utambadilisha hiki na hiki, ambaye ametoka kwa Idi Abubakar, ambaye amepita kwa Mwarami Mohamed, ambaye huyo Mshele amepita kwa Sud Slim, ambaye amepita kwa Ivo Mapunda, Juma Kaseja.
Yeah. Yeah.
Nani nilikuwa namsema huyu nani? Manyika. Tumtaje kipao hapa. Nikikutajia magolikipa wengine wako daraja ya kwanza huko, watoka kwa Manyika. Mimi nilikuwa nafanya mazoezi pale kwa Manyika kabla sijaingia ofisini TFF. Tunafanya magolikipa 20. Wanakwenda mpaka 30. Wamepungua 17. Na kila wakimaliza mazoezi mimi nilikuwa mpigaji penalti wao. Nawapigia penalti pale mbili mbili, ukidaka penalti moja 10,000. Sawa. Lakini nimewaona wale watoto wakikua mpaka sasa wanacheza.
Yeah.
Sawa. Ukiniambia nasema hapana, vituo mimi navijua na makocha wapo, wakina Njiru wanafundisha vijana. Lakini sisi tunataka sijui anataka wakati mwingine unajua sisi wa Tanzania hata sijui exactly tunakuwa tunataka kitu gani. Lakini kuna vituo ambavyo hatuvijui, kuna makocha wanafundisha.
Na
Mimi huwa nazurura sana nawaona, lakini huwezi kukuta kila watoto wanapofundishwa basi kuna kocha mtaalamu.
Yeah.
Kwanza hawatoshi kwa idadi ya Watanzania, hawatoshi.
Yeah.
Ni kama vile ambavyo tuko na polisi.
Okay.
Polisi tuna wengi au wachache? Lakini waulize polisi watakwambia bwana polisi wafanye nini kwa idadi ya watu tuliokuwa nao.
Hawatoshi.
Sisi tuna magolikipa bora, si ndio hivyo?
no, yani ukiangalia hata kama the assumption is kwamba hatuna hao magolikipa, lazima tubadilishe mentality zetu kwamba mchezaji anatengenezwa, na katika huo mchakato wa kutengenezwa lazima sisi tushiriki, kwa sababu hata tukirudi nyuma katika miaka ya hivi karibuni, generation ya kina Aishi unajua ndio hiyo hiyo ambayo ilikuwa na mtu kama Manyika Junior. Unakuta kuna makipa wengi sana na potential, kina Sharif Kasia si wale, lakini wengi wanaishia katikati kwa sababu hatutaki kuwapa nafasi.
Yeah.
Yani kwa mfano kama huyu Ali unavyomuona sasa hivi, uwezo wake ni Simba inatakiwa pia ichangie kwa kumuongezea uwezo, sio kwamba yeye atalala tu kuna siku afu ataamka na uwezo. Hapana, bila kuchezeshwa, bila kufanya makosa, it's about trial and error.
Kwa changamoto inaanzia kwa viongozi mara.
Ndio maana jemedari, no, changamoto ya kwanza inaanzia kwetu sisi mashabiki, na kwa sababu mentality za viongozi ni kwa sababu ya kuwaogopa mashabiki. Leo hii
Na unajua kwa nini? Kwa sababu viongozi wetu sisi ni zao.
Hawezi kuwa viongozi sasa.
la mashabiki.
Mashabiki.
Siku zote nasema hii, unajua nyinyi mtakiwa msitofautishe hawa viongozi wetu karibia wote ni mashabiki. Na ndio tabu inapoanzia. Ndio maana unaweza kuna kiongozi anashindwa kuvumilia Jambo linapotokea, kiongozi yeye atakuwa wa kwanza, Kamara, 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 nimekuita mara tatu.
Yeah.
Kiongozi huyu kafanya makosa Kamara.
Alafu unajua kuna hoja jemedari alizungumza hapa wakati tunataka kwenda kwenye break, kama ilisahaulika.
Naam.
Unajua mchezaji wa kigeni kwa mfano anasajiliwa pap, signing fee labda dola 150,000, anasaini mkataba wa miaka 2, mshahara dola 5,000.
Yeah. Yeah.
Huyo mtu akicheza labda mechi tatu akaonekana hafai, anakaa benchi. Msimu ukiisha yule mtu anakatwa. Sasa mchezaji wa namna hiyo kuterminate mkataba wake, unajua itakugharimu. Lazima umlipe zaidi ya kile. Kwa hiyo katika hali ya kawaida unaona kama kuna syndicate hivi kwamba kuna kiongozi amemsajili jemedari na anajua kabisa huyu jemedari kiwango chake kitakuwa bora labda baada ya mwaka mmoja, lakini huo mwaka mmoja sisi hatuna.
Sitaki no. Yeah.
Kwa hiyo ndani ya miezi 6 tunamchinja huyu, tunaipressurize club imlipe fidia, alafu tunazunguka huko kwamba bana, yani ni biashara za watu pia wanazifanya.
Nataka tu yeah. Tuhitimishe No.
Mimi nataka kumalizia.
Yeah.
Huyo ndio kiongozi huyo. Tena naenda kaangalie wasifu wa huyo kiongozi, utakimbia. Tena watu wake watakwambia wewe mwezi fulani wewe, sio yule ndo yule ndo na. Lakini ni mshabiki total.
Kwani kanuni ya zinasemaje kuhusiana na ujio wa wachezaji wa kigeni? Wawe kwenye level ipi?
Sasa wewe utajuaje kwamba huyo hiyo level?
Unajua
Mimi kwanza nataka nimjibu Magunga kitu kimoja.
vigezo
Washasajiliwa wachezaji hapa hajacheza mpira miezi 6 iliyopita na bado akasajiliwa.
Ndio maana nimeuliza, inawezekana wanasajiliwa lakini kanuni ipo labda.
wenye mamlaka hawana tatizo, walishaweka vigezo kwamba mtu lazima awe atokee kwenye national team.
Cheza national team.
Hiyo ni moja.
Wanaruhusu vipi?
No, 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 no.
Wanawapeje leseni?
Kwani hivyo Magunga,
Wame specify kutokana na maeneo.
Wamespecify hivi sasa.
mimi nataka nitoe mfano relevant.
Okay.
Yeah, kutokana na maeneo.
Mimi nataka nitoe mfano relevant. Kwa mfano England, tunaamini timu za England ziko makini katika usajili.
Kule hata akitoka Amerika inatakiwa awe daraja fulani, ni kweli.
Lakini Manchester si walimsajili Bebe ambaye Ferguson mwenyewe alikiri hajawahi kumuona.
Yeah.
Southampton waliwahi kuletewa mchezaji wakaambiwa kwamba bwana huyu ni binamu yake George Weah huyu. Hiyo tu ikatosha. Kwa hiyo unashangaa huko.
Na hajui mpira.
Na unajua ni kwa nini mpaka inafikia hivyo?
No.
Kwa sababu hivi mimi niwahi kumwambia mtu mmoja hivi, tulikuwa tunazungumza pale Temeke. Yeye alikuwa anaamini mpira wa Tanzania ni wa kununua tu. Ndio imani yake inavyomtoa. Nyinyi ndio maharibu wanaonunua tu, hizi timu wanazitaja na timu zenyewe, sio? Mimi nikamwambia hizo timu zinafanikiwa lakini kwenye mashindano ya kimataifa ambako wanacheza dhidi ya timu kwenye ligi ambazo wewe unaamini hazifanyi nini? Hazinunui. Je, wanawanunua huko? Sawa. Akasema hamna chochote, mpira wenu wa kununua. Nikamwambia kitu kimoja. Kama mpira ni wa kununua ni wa kupanga. Haijaanzia Tanzania. Everywhere in the world.
Kwani Calciopoli Italy
Hichi tunachokifanya sisi hapa, hichi kile tunachokifanya sisi hapa kimefanywa.
tena maradufu kuliko tulivyofanya sisi.
Yaani ndio maana unamuona Bebe anaweza kwenda kucheza Manchester na Ferguson hamjui. Kuna watu kati hapo washashughulika.
Ndio maana nilisemaje?
Unanielewa? Ndio inayotokea hapa hapa Bongo hapa. Washakuja watu hapa. Watu hawajawahi kuwaona hata kuwasikia. Mtu alishaletwa hapa, kacheza AFCON ya mwaka 70 na ngapi. Kaletwa hapa na ambaye bwana huyo.
Alishakuja hapa tukaambiwa mtu huyu ndugu yake B52 Mamadou Niang.
Ushanielewa?
Manake jemedari, kwa upande hata washirikisho kwenye usimamizi wa yani kwa sababu wao wachezaji wanapewa leseni, na ili upewe leseni lazima ukamilishe taratibu ambazo wao wameziweka, na ukasema wamespecify, mfano labda mchezaji anayetoka Morocco ni tofauti na mtu anayetoka Gambia labda,
Kwa hiyo Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
kwa vigezo kwamba huyu atacheza akiwa ametimiza hiki na amecheza ametimiza hiki.
Ni kweli.
Kama wachezaji wanakuja na hawajatimiza vitu ambavyo wenyewe wameviweka pale,
Wanatimiza kaka. Kwani kutimiza kuna shida? Kwa mfano ukimtaka mchezaji ambaye au amecheza daraja la kwanza labda tufanye Msumbiji, Mozambiki, wanamtaka mchezaji anayetoka Tanzania au ametoka amecheza walau ligi daraja la kwanza la Tanzania, si ndio? Wakienda kumchukua mchezaji wa biashara ametoka wapi? Si daraja la kwanza, lakini si ndio unaoshuka daraja biashara. Si kama unapata picha na unataka kumaanisha.
Au ukiambiwa mchezaji anayecheza national team anaweza kuwa akacheza national team miaka 2 iliyopita.
Nakuambia hicho tu. Kwa mfano awe amecheza walau daraja la kwanza la Tanzania. Kwani lazima ukamchukua yule ambaye anacheza katika Mtibwa, anacheza si Mbeya City, si Stand United wanaopigania kupanda daraja? Wewe umesema daraja kwanza tu. Nikikuletea wa Transit Camp, si unamchukua?
Kwa hiyo
Lakini level yake inakuwa tofauti.
kwa kinachopelekea yote ni njaa kwa manegotiator.
Kwanza kuna vitu viwili ambavyo wewe cha kwanza umekataa. Hiki cha kwanza ni kwamba hii ni biashara ya watu hapo kati. Watapata hela.
Sawa? Lakini kitu kingine tunaamini hawa watu kwa sababu sisi ni washamba. Yaani sisi ni malimbukeni wa wachezaji wa nje. Wanaweza kukuletea mtu hapa na wa ndani na wa nje. Nimekupa na mfano, mchezaji wa ndani hajitambui. Mchezaji wa nje kaka yule analogwa. Mimi nakwambia mapambo wanasema watu wanalogwa. Sasa waulize watu tukwambia yule amechukua mchezaji wa kawaida kwa hivi kwa hivi.
Au Mutale.
Analogwa na nani?
Basi na sisi tu produce wachezaji waende nje.
Kwani hatuna? Si wanaenda wachezaji nje? Au hatuna unaamini?
Yani
Kwa idadi
Kwa kiasi
hiki
inayoridhisha, idadi hairidhishi.
kidogo kuliko
tunachokizungumza
Idadi ni ndogo sana.
wanaoingia.
Mpaka tulipo sasa, toka tulikotoka idadi inaridhisha. Kutoka huko tulikotoka na tuliko sasa idadi inaridhisha.
hilo ni moja. Hilo ni moja, lakini pili, hiki tunachokijadili hapa, maana hapa tunajadili player development, sawa?
Yeah. Sahi.
Madhara yake mengine ya muda mrefu ni kwamba tunaposhindwa kutengeneza wachezaji wetu, tunafanya, yani tunashindwa hata katika soko la kimataifa. Ndio maana kuna ligi hapa Afrika ambazo sisi Tanzania tunaamini ni ligi bora kuliko. Sawa? Leo hii ukimwambia Mtanzania ligi ya Zambia inaizidi ligi ya Tanzania kwa ushindani na player development, hakuna mtu atakukubalia.
Yeah.
Lakini kati ya Zambia na Tanzania ni nani ana export wachezaji wengi?
Zambia.
Kenya na Uganda. Ukimtajia mtu Kenya na Uganda atakwambia hizo ligi hamna kitu, sawa? Lakini sisi tuna export wachezaji kwa kasi sawa na wao. Kwa hiyo faida pia za hiki ambacho tunakijadili hapa kwa nchi nyingine ni kuexport wachezaji, kwa sababu tunaposhindwa kutengeneza wachezaji wetu tunawakwamisha sisi wenyewe.
Tofauti.
Tena Magunga, mimi nikwambie, ni vile kanuni tu imezuia wachezaji wa under age kutoka nje kuja kucheza Tanzania kwenye vilabu. Imezuia kanuni. Otherwise ungeona hizi timu zikienda kutafuta under 17 wa huko ili waje kucheza ndani.
Mpaka under 20s. Under
Na ukitaka kujua kama sisi kwenye players development hatuko serious. Niwahi kumsikia mtu mmoja hapa mkiwa mmekaa, mimi niko wapi? Nisafiri. Niko Tanga.
Yeah.
Niwahi kusikia hapa inalaumika TFF kwa sababu haiproduce wachezaji vijana. Kazi ambayo sio kazi ya TFF. Sawa? Kazi ya kutengeneza vijana ni kazi ya vilabu. Na ndiyo maana kazi ya TFF ni kutengeneza sera na kuweka mazingira mazuri ya vijana kucheza. Wanakutengenezeni ligi, mazingira yenu mazuri, sera zao nzuri inahusu vijana. Ndio maana kuna kila club imetakiwa kuandika mpango kazi wa miaka 5 wa maendeleo ya vijana na kuwasilisha
Yeah.
Kwani watu hawajui kwamba msimu huu wakati unaanza kuna timu haikuwa imesajili timu ya under 20, na kwa sababu kwa mujibu wa club licensing hiyo ilipaswa isababishe wasishiriki ligi.
TFF. Sawa? Yes. Yes. Unaona? Kwa hiyo
Lakini ukishiriki ligi bila mabwana kama hao wakubwa, ligi haichezi, unaambiwa ndo mpira wenyewe. Lakini ile kanuni imewekwa hapo kwa sababu ya player development.
Naam.
no, mwambie hivi, ilitumika busara ambayo ilikatazwa hapa juzi juzi, tumeambiwa busara isitumike. Kwenye mchezo wa Simba na Yanga za vijana, timu ya Yanga ya vijana ilikuwa haina chochote. Msimu uliopita haina chochote, mule mchezo ukaahirishwa kama mnakumbuka wa msimu uliopita. Sawa? Ikatumika busara ili jambo lisifike mbali. Sawa? Lakini mimi niwaambie kitu kimoja. Hizi timu zetu kubwa zote, maybe Azam walao, sawa, nguvu wanayoiweka kwenye youth development ni ndogo compared na kile kinachowekezwa kwenye timu kubwa.
Huo ndio
Na
Na huko ndiko ambako tungetoa wachezaji wanaokwenda kutusaidia juu.
ukweli.
Haijawekwa hizi kanuni, haijawekwa wa watu hizi sio under 17, sio under, kwa sababu tu ya fashion. Sio fashion, tuweke nguvu, tutengeneze watu. Haijawekwa kanuni ya kwamba ukisajili msimu ujao uwe na wachezaji watatu waliocheza ligi ya vijana. Kwenye mechi moja ya ligi kuu unaruhusiwa kutumia wachezaji watano wa vijana, kwa sababu ya kutengeneza mazingira ya kukuza hao vijana. Na msingi huu ndio uliowakuza akina Mudathiri, wakina Faridi, wakina Bajana, wakina Aishi wakiwa Azam.
Lakini wale.
Sawa? Lakini wengine hawawezi kutumia hiyo fursa waliokuwa nayo.